Hili ni Zulia Jekundu na VOA Swahili. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, naanza kukupa dondoo zilizomo katika Zulia Jekundu wiki hii. Lil Wayne azusha maswali kuhusu nia kuwa anataka kustaafu mambo ya muziki. Drake na Rihanna huenda wanatoka kimapenzi na tatuu zao zinaongeza moto kweli kweli katika uvumi huo. Nicki Minaj ametoa kibao kipya The Pink Print Freestyle katika mtandao. Picha zaidi za Malia Obama akidaiwa kuvuta marijuana zaibuka tena mtandaoni. Na mnuso wa sherehe za siku ya kuzaliwa ya Beyonce ni wa aina yake. Lil Wayne ameandika ujumbe ambao umewafanya mashabiki na hata watu walio karibu naye kujiuliza ni kitu gani hasa kinachoendelea kwa celebrity huyu. Hii yote inafuatia baadhi ya ujumbe alizoandika "Live gracefully" na "I love my fans but I'm done." Lakini baadhi ya macelebrity kama Chris Brown, Chance the Rapper na Drake wote walielezea upendo wao juu ya mwenzao huyu. Hali kadhalika Young Thug ambaye aliwahi kushutumiwa kumtisha Lil kwamba atamuua. Haya basi, tusubiri tuone kama maneno ya Lil yataingia katika hatua gani. Sote tunafahamu hili kwamba Drake na Rihanna wana historia ya kutupiana vijembe vikali kupitia muziki, mara marafiki, wakati mwingine maadui. Haya basi, uvumi uliokuwepo kwenye mitandao kwamba wawili hawa wanatoka kimapenzi ni habari za kweli. Kwa mujibu wa US Weekly, mashabiki waliokuwa wakiwafuatilia wawili hawa kwa karibu mno mienendo yao, sasa wanafananisha tatuu walizonazo wawili hawa kwamba zinaendana, zinafanana. Mambo ya mapenzi hayo. Kudos kwa wote, Riri na Drake. Wafuatao ni macelebrity wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa kwa mwezi huu wa 9. Michael Keaton anafikisha miaka 65. Ni mwigizaji ambaye amecheza katika aina mbalimbali za filamu ikiwa ni pamoja na masuala ya muziki ambapo alishashiriki katika filamu kama Batman na nyinginezo. Idris Elba anagonga miaka 44. Ni mwigizaji anayefahamika sana kwa umahiri wake kwenye tamthilia za HBO kama kiongozi wa madawa ya kulevya na pia katika filamu kama Zootopia, Avengers na kadhalika. Leslie Jones anapiga miaka 49. Ni mwigizaji na mchekeshaji, ni maarufu katika show ya Saturday Night Live. Aliteuliwa mwaka 2015 katika tuzo za Writers Guild of America. Wiz Khalifa anafurahia miaka 29. Ni mwimbaji anayefahamika sana kwenye kibao chake cha Black and Yellow ambacho kilishika namba 1 kwenye nyimbo 100 moto sana za Billboard. Pink anatimiza miaka 37. Jina lake halisi ni Alicia Moore. Ni mwimbaji wa R&B na ameshinda tuzo za Grammy. Vilevile kibao chake moto cha Lady Marmalade kilishika namba 1 katika Billboard. Wewe kama hapo ulipo ni mmoja wa mashabiki wa Nicki Minaj, bila shaka umejionea kali ya mwaka aliyoitoa mwanamuziki huyo kwenye kibao chake kipya cha The Pink Print Freestyle ambacho kimeishia kwa kumtaja Harambe, jina la sokwe ambaye alimvuta mtoto kwenye eneo la wanyama la Cincinnati, Ohio, na baadaye sokwe huyo aliuawa ili kuokoa maisha ya mtoto wa miaka 3. Mashabiki wa Minaj walimpongeza kwenye Twitter kwa kibao hicho. Bibia huyo pia aliwapa shout out kwa baadhi ya wanamuziki wenzie akiwemo Lil Wayne, Foxy Brown na bila kumsahau mpenzi wake, ninamzungumzia Meek Mill. Malia Obama, binti wa kwanza wa Rais Barack Obama, amepigwa picha ambazo zimetanda kwenye mitandao akishutumiwa kuvuta marijuana wakati akiwa kwenye tamasha la muziki la Bryson Tiller huko Lollapalooza, Chicago hivi majuzi tu. Pamoja na hayo yote, inaonekana Malia alikuwa tayari kuchukuliwa picha akiwa kavalia t-shirt yenye maandishi Smoking Kills. Binti huyu kwa sasa yupo katika mapumziko ya kimasomo, lakini anatarajiwa kujiunga na chuo kikuu cha Harvard mwaka ujao wa 2017.
Wait, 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 wait. Do you know where your parents are? Your family?
I guess he was on a picnic or a camping trip. He wandered off and got himself lost.
Been out in the woods, doing things his own way. Sounds like a boy after your own heart.
How long has he been out there?
6 years.
Nobody can survive in that forest for 6 years. At least not alone.
You'll see. I have Elliot.
Who's Elliot?
He looks like a dragon. What's a dragon?
Shoppers.
Ketchup, mustard, oh, sausages and buns.
I can't be everything you want me to be. I can't be.
Get him straight, boys! Hey, look at this! We've got one!
Oh, yes! We're chosen!
Yes! Yeah! Yeah!
We've been chosen together!
Hey, Brenda, you and me.
I'm so happy the gods put our packages together.
It's because we belong together.
It's like we were made for each other.
Get ready, boys!
Oh, feels amazing.
Oh, yes! I'm the first to enter eternity.
Oh, potato! Way to go, buddy!
The pipes are calling. Oh, Jesus, me eyes! Oh, God, me skin! She's peeling me skin!
Mm-hmm. Oops.
If you must blink, do it now. Pay careful attention to everything you see, no matter how unusual it may seem. If you look away, even for an instant, then our hero will surely perish. It is time to follow my own path. My name is Kubo. This is my story.
Is this the real life?
Get me out of here, Donald, please. Let me out of here,
Is this just fantasy?
Come on!
Caught in a landslide. No escape from reality.
I want to assemble a task force of the most dangerous people on the planet.
They're bad guys.
Worst of the worst.
Too late.
Open the gate!
My time has come. Send shivers down my spine.
Was this cheerleading trials?
All the time.
Hi, boys.
Goodbye, everybody.
Deadshot guy shoots people. He's a crocodile and he eats people, burns people. You're possessed by a witch, and she's just crazy.
What was that? I should kill everyone and escape? Sorry. The voices. I'm kidding. That's not what they really said.
This is the deal. You're going somewhere very bad.
Whoa!
To do something that'll get you killed.
Let's go save the world.
I can't wait to show you my toys.
Mamma mia, mamma mia, mamma mia, let me go.
Let's do something fun.
What do you say you and I move away from Mom together? It's a promise.
You're leaving?
Yeah, as soon as I have the money.
When are you coming back?
Never.
Yo, I got our ticket out of here. Rumor is this guy is sitting on at least 300K. Boom!
That's our guy.
Wait, is he blind?
We messed up to rob a blind guy, isn't it?
Just because he's blind don't mean he's insane, bro.
Guys, money's probably in there.
Who's there?
Stay right there.
How many of you are there?
Just me, man, all right? Just let me go, please.
What I see.
Beyonce na Jay-Z wameonekana kuvutia umma wa mashabiki na marafiki zao kwenye kufurahia siku ya kuzaliwa ya Beyonce. Ukipenda mwite Queen B. Bibia huyu ametimiza miaka 35, lakini akionekana kana kwamba ndiyo kwanza anaikimbiza miaka 18. Nguo alizotinga zinaelezwa kwamba ni za kipekee na kwamba ilikuwa sherehe bab kubwa funga mwaka ya 2016 kwa mujibu wa mtandao wa L. Miongoni mwa wageni waliokuwemo ni pamoja na Chance the Rapper, Kendrick Lamar na wengineo, bila kumsahau dada yake aitwaye Solange alikuwepo hapo. Na staili za zilipendwa miaka ya 70 zilitamba vile vile. Basi endelea kujitiririsha zaidi juu ya pati ya kuzaliwa ya Queen B Beyonce. Habari inayohusiana na masuala ya kijamii ambayo imegonga sana vichwa vya habari ni kuhusiana na mchezaji wa mpira Colin Kaepernick. Ni uamuzi wake wa hivi karibuni wa kupinga ubaguzi wa rangi hapa nchini. Mchezaji huyu aliamua kukaa badala ya kusimama wakati wimbo wa taifa ukiimbwa. Ni utamaduni unaofanyika kabla ya kuanza mchezo baina ya timu moja na nyingine. Colin ameendelea kusema kwamba ataendelea kufanya hivyo anavyofanya hadi pale litakapopatikana au yatakapopatikana mabadiliko mwafaka kuhusiana na vifo vinavyofanywa na polisi hapa nchini. Baadhi ya wanamuziki kama Trey Songz na J. Cole hivi karibuni walipanda jukwani wakiwa wamevalia jezi za Colin. Hali kadhalika John Legend naye alitweet kuhusiana na suala hili la Colin. Katika masuala ya fasheni basi tuangalie watoto wa macelebrity moja kwa moja. Ni binti wa Kim na Kanye West. Huyu ni North West ambaye sasa amekuwa diva, wakati Kanye West akifanya vitu vyake huko New York City, mji wa wajanja. Kim na binti yake walihudhuria, walipendeza mno, walivalia sare mama na mtoto, na kile kilicho tofautiana kati ya wawili hao ni viatu, ambapo Kim alivaa mchuchumio na mtoto wake alivaa sneakers kwa kuwa bado ni mtoto mdogo. Lakini hii sio mara ya kwanza kwa Kim na mwanaye kuvaa mavazi yanayoendana, na nina imani hii pia haitakuwa mara ya mwisho kwa mama na mtoto kuvaa mavazi pacha. Nipatie maoni yako juu ya penzi jipya kati ya Drake na Rihanna au Riri. Andika kwenye moja wapo ya mitandao yetu kama inavyoonekana hivi sasa kwenye luninga. Ninakushukuru mtazamaji wa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili popote pale ulipo. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ungana nami wiki ijayo katika Zulia Jekundu. Kuwa na wakati mzuri popote pale unapoangalia Zulia Jekundu hivi sasa, ukipenda ZJ.